E bwana, so kinyonge, hii movie inaanzia mitaa hii hapa. So naanza na kumwona mchizi mmoja ambaye aitwa Clinton Joshua. Huyu ni mmoja kati ya mshikaji ambaye ni mtu mmoja maarufu sana nchini Nigeria na movie zake nyingi anacheza na watu wanamkubali sana. Kwa hiyo bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili kuendelea kuwa pamoja sana katika movie yetu pendwa hii hapa. Kwa hiyo mwamba ule pale ni mzee wa misosi, yani anaitwa Food Critic, yani ni mkosoaji wa vyakula. Kwa hiyo kwa upande wa hii hapa, leo hii hapa alikuwa live anaposti video zake katika Instagram account yake. Kwa hiyo wadada nini mafans, si unajua tena ile muhimu sana. Kwa mchizi alipomaliza pale kula akawa anaondoka. Basi kwa upande wa pili kuna kutana bidada huyu hapa ambaye anaishi na mama yake. Mama yake huwa anarudi usiku amelewa vibaya mno. Kwa hiyo alivyorudi pale siku hii hapa amelewa vibaya mno. Mama, sasa umetoka wapi? Eh? Yaani imekuwaje? Yaani mpaka unarudi mida hii mama? Kweli umelewa namna hii? Kweli tutaishi namna hii mamangu? Eh? Wewe unakuwa unapenda unafanya hivyo? Bwana mimi sipendi. Basi dada kama kwenda zake kulala, kesho yake asubuhi sana mama yake kama ameenda kumwamsha. We, hebu amka hapo. Vipi unalala mpaka saizi kuna shida gani? Mama, mimi nimechoka. Bwana, mimi nachotaka ni kitu kimoja kwako wewe hapo. Mimi ninachokitaka hela, leo nataka nikafanye matumizi yangu. Mama, unataka tena hela ya kwenda kunywa pombe, si ndio? Ah, jamani, kila siku mimi nakunywa pombe. Yaani bwana huyu binti sijui ukoje. Yaani hela mimi ningekutunza vizuri kiasi hiki. Kwa hiyo mama akawa anamlaumu sana binti yake kwamba anamnyima fedha. Lakini binti akaona sio swala, basi wewe si mama yangu, ngoja tu nikutumie hiki kiasi cha fedha. Kwa hiyo mama akawa proud sana, akamlaumu kwamba yuko fresh. Kwa upande wa pili kumchiza ambaye aitwa Clinton, leo hii hapa ametoka na bibi huyu hapa ambaye ndo mpenzi wake, wametoka kwenye mstaa kwenda kula hivi. Sasa unajua huyo mchizi ni mkosoaji wa vyakula. Kwa hiyo hapa akawa sasa analeta mambo ya kazi yake pamoja na mapenzi na mpenzi wake. Unajua hilo, unajua mpenzi wako ukiwa unamkosoa kosoa mara nyingi lazima kwamba amaindi. Kwa hiyo bibi huyo hapa akawa anamkosoa, usishike hivi glass, mara usishike hivi uma, zishike hivi. Kwa hiyo bibi mwisho wa picha anaonekana kuwa kumind sana. Sasa kwa hiyo mimi siwezi kula. Yaani siku zote hivi wewe ndio unataka leo unifundishe kula? Hapana bwana, mimi sikufundishe kula. Basi sawa. Naona unaanza kuniongelea maneno kibao. Kwa hiyo bibi akamaindi na moja kwa moja akanyanyuka, akawa anahitaji kuondoka. Hapana bwana, usinifanye hivyo. Mimi nilikuwa tu nakuelekeza kwa wema tu, lakini sikuhitaji hata kuongea maneno mengi wala nini. Kwa hiyo naomba nisamehe. Basi mchizi akawa amebwagwa kiasi kile. Huko upande wa pili huko yule bibie pale ambaye aitwa Amal, yeye ni ana restaurant ambayo aliachiwa ulisi na baba yake, na yule pale ndo mama yake. Kwa hiyo leo kipindi amefika kazini akakaribishwa pale na sekretari wake ambaye ndo manager wa hapa. Basi akamwambia twende kwanza ofisini kwangu ukanipe hesabu. Basi pale restaurant yake, si unajua ile wateja kibao wanakula wana enjoy sauce. Walipoingia ndani akamwambia hivi mbona kuna hasara ambavyo sizielewi elewi hapa? Eh? Yaani naona mwezi huu mzima wote yani umepigisha hasara tu kwenye hii kampuni. Kwa hiyo hapana bwana madam, si unajua tu hapa wateja wenyewe wagumu kama unavyoona. Kwa hiyo inatokea tu hasara hasara ndogo ndogo. Yaani hasara zinatokeaje? Mimi unajua na invest pesa, si unajua hilo? Mimi na invest pesa hapa ya kutosha, ili mradi tuendeshe hii hoteli, watu wale vizuri, sisi tupate pesa, hata nyie niweze kuwalipa mshahara. Sasa unavyoniambia kuna vitu havieleweki, unanichanganya. Basi bibi alipomaliza masuala ya kazini, akaamua kurudi zake nyumbani. Sasa alipofika zake nyumbani, anashuka sasa kwenye gari yake, lakini mama yake akiwa ametulia pale kwenye kiti anabembea hivi ametulia. Sasa bibi akashuka, mama, imekuwaje tena? Eh? Akamkuta mama yake yani yuko chakali, yani amelewa vibaya mno. Bi mkubwa yani unajua kwamba kusema amelewa na bado anaendelea kupiga mvinyo pale pale nje ya nyumbani kwake. So mama, yani hela ile nilokupa umeniambia vizuri tu hautokunywa pombe, lakini imekuwaje umekunywa pombe? Ah, mwanangu, wewe ndo mwanangu wa mimi sasa. Eh, haijawahi kutokea mtoto wangu mwingine yote zaidi yako wewe. Kwa hiyo nisamehe tu kwa hilo, mimi na enjoy. Hebu twende huko. Kwa hiyo bibi mkubwa akawa anaanza kulewa ile anayumba yumba huku na huku na huko, akaona sio swala, huyu ndo mama yangu, akaamua kumsaidia pale moja kwa moja ili mpango aingie naye hadi ndani. Kwa hiyo akafanya mpango na kumshika mama yake moja kwa moja kuingia ndani ili akapumzike. Basi siku ikaisha kwa namna hiyo hapo. Kwa siku ya pili bibie sasa anaenda zake ofisini kwake sasa. Kufika mitaa ofisini sasa akuta si unajua ile wateja nini. Sasa kuna huyu mzee bwana, huyu anaitwa mzee Christopher. Huyu mzee Christopher bwana ni moja kati ya fogo mmoja hatari sana, ana pesa zake sana hapa mjini. So alivyomwona huyu bibie, unajua tena yule wazee wenye pesa nyingi sana huwa wanadata sana na wabibia ambao walikuwa vizuri. Kwa hiyo alivyomwona huyu bibie akadata sana, akamwangalia akaona huyu mbona anafaa kuwa mke wangu. Basi alimsogelea mpaka pale akamwambia, samahani, naweza kaongea kidogo? Bibie bila swala, si unajua ndo wateja hao. Kwa hiyo akazungumza naye hivi, ndio nisamehe babangu, ndo.
Kabisa ndo kampuni yangu. Inaonekana unajitahidi sana kuiendesha. Asante, nashukuru sana. Ndiyo, ndo najitahidi kwa kuiendesha. Unajua unahitaji mtu akupe hata support. Unajua sehemu nzuri kama hii inabidi uiendeshe kwa hela nyingi sana na invest vya kutosha, ili watu waipende, yani sehemu iwe nzuri sana ya kuvutia. Kweli kabisa, na najitahidi ili pazidi kuwa pazuri, basi sawa, haina shida. Je, tunaweza nikakupa hata muda wa mawasiliano yangu ili tuongee, ukipata nafasi naweza ukanitafuta. Sawa, haina shida. Kwa hiyo bibi akaamua kupokea namba ya simu, yani namaanisha kwamba business card ya mzee huyo hapa, ili aweze kuzungumza naye. So unajua mzee, nishakwambia kwamba mzee kashamuelewa direct kwamba huyu bibi anamkubali. Basi kwa upande wa pili huku mchizi ambaye aitwa Clinton, kama kawaida yake kuna chawa wake mzee wa kumrekodi nini wakiwa wanazungumza. Anamwambia bwana, leo bwana ni kuna sehemu nyingi sana vyakula kwenda. Najua kuna mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo na record content pale, huyu bwana ni mtu mmoja maarufu sana kwa mitandao mingi ya kijamii, kwamba yeye anajulikana kama Food Crypt. Yaani Food Crypt ni mtu ambaye yule anakosoa vyakula, kwamba yeye ni mjuaji sana vyakula. Basi bibi aliporudi zake nyumbani amechoka vibaya mno, anakuta mama yake sasa amerudi leo, mama ana furaha vibaya mno, mama anaimba nini, anacheza, anambia ehe, mwa binti yangu, katika siku nilofurahi leo, unajua unaweza tukabeti, yaani tunaweza tukaweka hela tukabeti tukapiga hela nyingi sana za kutosha. Mama, sasa unawaza kubeti tu yani muda wote unawaza pombe kubeti, pombe kubeti. Hamna binti yangu. Unajua kwenye odds 30 za Tanzania tukimpa Tanzania tunapiga hela nyingi sana za kutosha. Morocco sio ana timu kiasi hicho. Kwa hiyo akamaindi sana bibi yule pale. Basi kwa upande wa pili mzee kama kawaida yake leo hii amefika sana mapema pale misaa ile pale. Akamwambia bwana, vipi? Unaweza ukakaa hapa tukazungumza kidogo kama hutojali. Basi bibi akaona sio swala, ni mteja wangu, kwa nini nisizungumze naye? Kwa hiyo mzee akaamua kukaa chini sasa, kumkalisha chini bibi. Akamwambia unajua mimi ni mtu mmoja ambaye nimevutiwa sana na wewe. Yaani kiufupi kwamba nimetokea kukupenda vibaya mno. Yaani ni binti mzuri, una biashara, unaendesha vitu vingi. Kwa hiyo bibi akamwambia kweli nashukuru sana kwa kunipenda, maana kweli nimefurahi kwa kunipenda. Kweli naelewa, unajua ofisi yako nzuri kama hivi nilivyokuambia last time. Unahitaji uinvest vya kutosha, upate pesa, upate mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo mimi nachoomba ni chance hiyo moja tu kutoka kwako. Mimi nahitaji nikuoe. Kama endapo ukikubali mimi nikuoe wewe. Sasa binti akiwa anashangaa, mbona mzee kama huyu hivi anioe mimi binti? Uko serious unataka kunioa mimi? Akamwambia, hey, niko serious nahitaji kukuoa wewe. Lakini binti akamwambia kwamba hapana, mimi sipo tayari kwa hiyo. Naelewa upo tayari, lakini mimi niko interest kabisa na kuoa wewe hapo. Nimependa sana na wewe ulivyo. Kwa hiyo nahitaji tufunge ndoa na wewe, nikufanyie vitu vingi vizuri na utaishi maisha mazuri sana. Lakini kuna kitu kidogo naweza kukupa. Kwa hiyo mzee akaamua kumwachia cheki yule bibie na moja kwa moja akaamua kuaga aondoke. Kwa hiyo kama ukibadilisha mawazo yako kuwa na mimi, hiyo cheki tumia hiyo pesa kwa matumizi yako binafsi. Kwa hiyo mzee akaamua kuondoka. Lakini binti akabaki pale na kuwaza na kuwazua. Hivi mzee mimi amenichukuliaje? Hivi ananiona kama mimi ni malaya labda? Naweza tu kuwa simple tu. Kwa mzee alipotoka nje anaongea na simu, bibi akaamua kumfuata paka pale. Akamwambia hivi, ombi lako nimelikataa. Yaani sihitaji kuwa na wewe. Umelikataaje jamani? Hiyo pesa nimekupa kwa ajili yako. Nimeshakwambia mzee, ombi lako mimi silikubali kabisa. Kwa hiyo akaamua kurudisha ile cheki ya naira milioni 1. Kwa hiyo mzee akabaki, hebu tuongee kidogo basi. Akamwambia mzee, nipo serious, sihitaji kabisa kweli. Basi sawa, haina shida. Endapo ukibadilisha mawazo muda wote na saa yote, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili yako kama kweli nina upendo kweli na wewe wa dhati. Kwa hiyo haina shida, mimi nipo kwa ajili yako muda wote. Mzee akawa analamba lips hivyo, naonyesha kwamba anamtamani sana huyo bibie kumpata leo kesho. Kwa hiyo basi, kwa upande wa pili kumchiza ambaye Ismail Clinton yuko pamoja na chawa wake, wanazidi kurekodi content. Sasa leo hii amepata chakula, lakini kwamba anasema anakichamba vibaya. So unajua food crypt kwamba yeye ni mtu wa kuchamba vyakula, lakini yule chawa wake akawa anakiangalia kile chakula, anaona chakula kizuri kabisa. Yaani angalia vyakula kama hivi, restaurants ya ovyo kabisa, hayajui kutengeneza chakula vizuri. Yaani chakula ni kibovu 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 kibovu. Yaani mtu anakulaje chakula kama hiki? Wewe tazama, eh? Si unajua ile content creator lazima atengeneze video. Kwa upande wa pili huko, bibi leo hii hapa amemuita tena meneja yake. Kuna hasara zimetokea nyingi sana katika restaurant class yake. Kwa hiyo kama anamwambia vipi? Mbona kuna hasara nyingi sana zinaendelea katika kampuni? Alafu sielewi hivi hawa wafanyikazi unafanya nao vipi kazi?
Maana mimi na invest mahela mengi sana ya kutosha kama nilivyokuambia. Alafu mnapokuja kunifanyia biashara ambazo hazieleweki, huwa unanichanganya kabisa. Kwa hiyo hebu fanya mpango, kusanya transaction zote. Basi bibi akaamua kurudi zake nyumbani, kuna mtu aliongea naye anahitaji kumpa kiasi cha pesa. Lakini yule mtu inaonekana kwamba aliclash, kwamba mipango imeingiliana, imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo amempigia simu akamwambia haiwezekani tena kumpa kiko kiasi cha pesa ambacho alichomwahidi. Kwa hiyo mshikaji akaamua kumkatia simu bibia, maana amemwambia kwamba kile kiasi cha pesa ambacho alimwahidi haiwezekani tena kumpa, kwa maana kwamba biashara zishaingiliana. Kwa hiyo aangalie kwa upande mwingine. Basi leo hii hapa alipokuja ofisini akamwambia binti awaite wafanyakazi wote kuwaambia kwamba nani alofanya hii hasara, eh? Basi kuna mshikaji mmoja ambaye ni mpya hapo amefika, akawa anauliza, mimi ndo nimefanya hiyo hasara madam, samahani, naelewa nimekosea, kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo. Wewe nakwambiaje, nitakukata hela katika mshahara wako, upende usipende, nitakukata hela katika mshahara wako. Hivi huyu amemleta nani, eh? Nani kamleta huyu? Maana naona simuelewelewi. Kwa hiyo binti mmoja hapo hapo ndo alimleta. Akamwambia madam, mimi ndo nimemleta, nimemtoa kijijini kwetu. Yaani unamletaje mtu kutoka kijijini kwenu hapo hawezi biashara namna hii? Eh? Sasa sala kama hiyo mimi nitaiwezi kujipress. Yaani nawaambiaje, mimi hii hela lazima nitawakata katika mshahara wako. Basi mshikaji akawa na mali, madam please nisamee, na familia nyingi sana iko nyuma yangu inanitegemea. Kwa hiyo naomba unisamee kwa hilo. Yaani nakwambia siwezi nikakuelewa. Mimi naekeza hela nyingi. Basi bibi akaamua kurudi nyumbani, anaongea na mama yake sasa. Anamwambia mama, yaani katika vitu ambavyo vinazidi kunichanganya kabisa ni biashara. Yaani sina hela, afu nahitaji hela nyingi sana kuendelea kuinvest katika biashara, afu hela nyingi sana imeshapotea. Kwa hiyo afu kuna mtu nilomtarajia atanipa hiki kiwango cha pesa kimya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bibi huyu hapa akawa anamuelezea mama yake, lakini mama yake akasema mimi na uwezo wa kukusaidia. Mama, sasa utanisaidiaje? Eh? Wewe haina shida binti yangu, mimi na uwezo tu wa kukusaidia vizuri kabisa, mimi nitajitahidi. Mama, wewe acha na hii biashara yangu, sawa? Basi bibi leo kipindi sasa anaamka asubuhi na kunywa chai, anahitaji kuondoka. Akawa sasa ananyanyua miguu yake, anahitaji kuondoka. Anambia mama, mimi naweza nikaondoka hapa. Kwa hiyo mama yake akawa anashuka pole pole, anamuaga sasa mtoto wake. Akamwambia bwana, mimi hapa, kwa hiyo wewe nenda tu, mimi naenda zangu kazini, kwa hiyo haina shida. Lakini mimi na uwezo wa kukusaidia mwanangu. Wewe tu unanichukulia ile kwa hapana mama, mimi naelewa, najua nitafaiti wapi, nitapata wapi, hii pesa naweza nikairejesha na mambo yote biashara zitaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo wewe usiwaza la nini? Hapana, mimi siwezi nikakosa kuwaza binti yangu napotea katika biashara. Kwa hiyo swala hilo mimi nitakuwa hapa kwa ajili yako. Sawa sawa, basi hawa wakaagana. Bi mkubwa amebaki nyumbani, mtoto wake akawa anaondoka. Sasa bi mkubwa kumbe kipindi ametulia pale nyumbani, muda ukaendaenda hivi, akaingia chumbani kwa binti yake, akawa anatafuta documents. Kumbe anatafuta hizi documents za binti yake ili mradi tu afanye mpango, akaeke bondi, akapeleke bondi kwa rafiki yake, ili mradi tu aweze kupata pesa, ili ajione kidogo na yeye wa thamani kidogo kwa mtoto wake, kwamba anamsaidia kwa upande mmoja au upande mwingine. Kwa hiyo alitafuta pale document nyingi ya kutosha, huko anasoma ili apate sasa hati ya nyumba hii hapa ya binti yake, ili akaeke bondi, ili apate pesa, ili amkabidhi mtoto wake aweze kuzungushia biashara, ili mambo yasivurugike, maana unajua tena bila biashara mambo hawezi akaenda kabisa. Kwa hiyo bibi alipopata ile hati ya nyumba ya mtoto wake, akaamua kumpigia rafiki yake, akamwambia bwana, nahitaji pesa. Basi alishapata pesa za kutosha sana. Sasa anashuka zake, anaendelea nini mambo, mida ikaenda sana, mtoto wake akawa anarejea kutoka kazini. Sasa hey, binti yangu, afadhali sana umerudi leo mapema, nafurahi sana kukuona, lakini nimepambana pambana, nimejitahidi tahidi, kuna kiasi kidogo cha pesa nimekipata. Je, unaweza nikakupatia labda ukafanya mpango? Akampa cheki kama ya naila milioni 10. Hey, mama, hii pesa yote umeitoa wapi mama yangu? Eh? Amna mwanangu, na mimi napambana kwa upande wangu, nahitaji nikusaidie na nikusapoti mtoto wangu. Kwa hiyo usiwaze wala nini. Hiyo pesa nimekopa kwa rafiki yangu. Amekukopesha bure kabisa? Eh, amenikopesha bure, ameniambia ndani ya miezi 3 hela iwe tayari imesharudi. Kwa hiyo sawa, basi bi alipopata ile pesa nini akafurahi sana, huku kazini mambo akainvest vya kutosha. Sasa leo hii hapa alipata mteja. Mteja huyo sio mwingine bwana, ni Clinton Joshua. Sasa hapa alipofika hapa leo hii hapa watu wanatafuta hiyo, unajua ile varangati vingi sana la kutosha. Mshikaji sasa akawa anaangalia muda, ameagiza chakula muda mrefu kinyama, lakini mpaka sasa hivi chakula hakijafika. Anazidi kuangalia time inazidi kwenda. Sasa yule chawa wake pale Ameagiza juisi tu. Yes, unajua hana mambo mengi, ndo video editing na pamoja na mrekodi mshikaji. Kwa hiyo lazima uachiane distance kidogo ili uweze kurekodi video ambazo yeye anazozitaka. Kwa hiyo mambo akazidi kutulia pale na simu yake ana chat nini. Mara ghafla sasa bibi huyo hapa akasema, "Eh, samahani jamani, nimechelewa kidogo kukuletea chakula. Kwa hiyo unaweza mkanisamehe kidogo. Sorry kwa hilo." Kwa hiyo akafunua chakula akataka kuondoka, akamwambia, "Eh, hem njoo hapa. Mbona umekaa muda mrefu sana? Hiki chakula kweli kipo sawa hiki? Eh?" Akawa na ndio chakula hiko kipo sawa. Kwa hiyo hivi restaurant kubwa kama hii inakosaje labda microwave? Yaani microwave ndio imefanya kuwachelewesha namna hii. Eh? Wewe unadhani hii restaurant hivi wateja kibao, kila mteja mkiwa unamcheleweshea namna hii hivi itakuwa sasa? Jamani, si sio kwa kawaida, nishakuomba msamaha anaweza akaisha. Hapana, naelewa ameniomba msamaha, lakini nimekwambia, je, hiki chakula unahakikisha kabisa kipo sawa? Eh, chakula mbona kipo sawa, kimeiva kabisa hiki. Mwamba akawa anakigusagusa, yani chakula hiki akieleweke. Sasa unajua ile huyu mhudumu akaanza kupaniki sasa, akaanza kumpanikia mshikaji. Hasa kumbe mwanaye mshikaji kule anaanza kurekodi tayari kwa washikaji ni food clip, mshikaji wa kutengeneza content za kuchafua tu sehemu za restaurants za watu. Kwa hiyo mshikaji akawa anakosoa vibaya, mna chakula gani nini na nini, ya maneno kibao anayoongea. Mara ghafla meneja wa pale akawa amekimbilia pale kusogea, eh, jamani kuna nini jamani, mbona kelele nyingi, unazungumza nini na mteja? Mbona mnakuwa na hebu subiri, nimemwambia hivi chakula chako hakipo sawa, amenicheleweshea chakula changu, alafu namuelekeza hataki kunielewa. Eh, jamani, mimi nimesemaje jamani? Mbona imekuwa hivi? Isifikie huko jamani. Chakula hiki kakuletea sawa, ameshakuomba msamaha kwamba huyu hapa chakula hajasababisha yeye, sawa. Kwa hiyo restaurant kubwa kama hii hapa, alafu inamcheleweshea mteja kama mimi chakula hivi, wewe unachukulia hiyo ni sawa kabisa? Chakula chenyewe hiki hata sikielewelewi. Namwambia chakula hiki mbona kama sio cha moto eh? Anaanza kunijibu ovyo eh? Hapana bwana. Huku kwa upande wa pili huko mshikaji wake ambaye huyo ni chawa wake akawa anazidi kurekodi sasa. Huyu naye mbona anarekodi sasa? Wewe hiki chakula nimeshasema ni cha moto. Kwa hiyo wewe kama una shida shida zako, kwa hiyo hiyo ni shida zako wewe. Kwa hiyo wakaanza kufokeana pale maneno mengi, jamani, nimemwona huyo, nimemwona. Kwa hiyo basi kesho yake asubuhi sana ilipofika, akawa zile posti sasa zimeshaenea mitandaoni, akaamua kumfuata bosi wake, akamwambia huyo hapa jana alikuja pale akawa anaongea maneno mengi sana kwamba chakula sijui kibaya hivi na hivi, hebu tucheki address yake, next step anaenda wapi kwenda kusolve hii matatizo, maana yeye kila muda anapenda kukosoa kosoa tu. Kwa hiyo hebu fanya mpango, yuko wapi safari ijayo, ili tumfuate huko huko. Kama mimi sijui madam, yani hata sikuelewa, yani maneno mengi yametokea wapi. Kwa hiyo ilikuwaje? Huyu lazima tumfuate, lazima nikamwambia mimi na invest hela nyingi sana ili kufanya biashara yangu iende. Yeye hawezi akaniharibia biashara yangu hivyo kiupumbavu tu namna hiyo. Kwa hiyo hebu nifanye mpango wa kumfuata huko. Hebu mcheki hapa. Anaenda wapi? Basi akagundua pale location yake mchizi alipo. Kwa hiyo akaamua kunyanyua maguu moja kwa moja kusogea mpaka misaa ambayo huyu mshikaji Clinton atakuwepo. Kwa hiyo alipofika mpaka pale akapaki gari lake mbele ya gari la mchizi ambaye aitwa Clinton. Yuko busy na wachawa wake pale akiwa na rekodi rekodi. Bidada akasogea pale kwa kashfa sana. Akamwambia, we, nimekuja hapa kwa ajili yako. Hivi wewe umekuja ofisini kwangu kula chakula, umeelekezwa vizuri kabisa. Yaani madam, sikuelewi maana umeingia umeshauti sana. Nakwambiaje, hiyo posti yako uloposti katika akaunti yako naomba uifute. Naomba uifute muda huo huo. Sihitaji mimi habari za kuharibiana biashara. Wewe fuata biashara yako, kama chakula kilikuwa kijapoa hivi ulishindwa tu kuongea kwa ustaarabu mpaka umeposti. Sikuelewi madam. Kwa hiyo mimi nimekuja pale kuagiza chakula na chakula liko hiyo, mimi kosa langu nini? Kuambia kwamba chakula hakipo sawa eh? Nakwambiaje, naomba hiyo posti uifute kabla sijafumba macho kufumbua. Mimi biashara ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo kunianza kuniambia habari zisizoeleweka, mara mimi naona hata sikuelewi hata kidogo. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni nini? Nakwambiaje, wewe utaona mara mimi huwezi ukanifanyia hivyo. Kwa hiyo jiandae, mimi lazima nikupeleke mahakamani, huwezi ukaninaniliwa hivyo. Basi Biela hii hapa alipofika katika restaurant yake, restaurant nyeupe, hamna hata mteja mmoja mzee. Si unajua tena mwamba alishaposti kwamba chakula hapa kibaya. Kwa hiyo yani ashumu kwamba msanii mkubwa akishaposti sehemu kwamba chakula kibovu, alafu ukute sasa kama hata